Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya Mwaipopo, leo ni mara nyingine ninakuletea vipindi mfululizo kutoka kisiwa cha Zanzibar kilichojaa marashi ya karafuu tele. Leo tunamshukuru Mungu katika misingi yetu ya tiba za kisheria, watu wengi sana wamekuwa wakifika hapa na tukifanya dua na visomo vya kisheria, lakini leo tumependa tuzungumze na mama huyu ambaye amekuja hapa kutoka kisiwa cha Zanzibar. Huyu mama ana mambo kidogo yamenigusa hata mimi na wewe naomba yakuguse ili iwe kama mawaidha kwako. Mama ana mimba kwa lugha nyepesi, au ana ujauzito. Ujauzito huu tumuulize yeye mwenyewe, atatuambia na miezi mingapi, na watu wajue kwamba ushirikina upo, wachawi wapo, wanawatesa watu usiku na mchana. Lakini kwa uwezo wa Allah jalla jalalu, mama tunamwahidi kwa uwezo wake Mungu atapona. Mama, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, wewe uko Zanzibar, lakini nafikiri una asili ya bara, si ndivyo eh? Hebu tueleze huu ujauzito wako una muda gani tumboni?
Mimi ujauzito wangu naona kuupata kabisa mwa 2021 mwezi wa 7.
2021 mwezi wa 7. Kwa mpaka sasa ni miaka mingapi?
Kwa hiyo kwa sasa hivi na miaka 2 na miezi 7.
Una miaka 2 na miezi 7.
Kwa sababu ninavyohesabu hivyo mimi nahesabu kwa mzunguko wa mwaka, ikifika mwezi wa 7 niliyobebea hiyo mimba nafunga mwaka.
Ni mwaka. Okay.
Hiyo 2022 nikafunga mwaka mwezi wa 7.
Ndio.
2023 mwezi wa 7 nikafunga mwaka wa pili. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa miezi hizi, mwezi wa ngapi? Wa pili. Kwa hiyo ukianzia hapo mwezi wa 7 mpaka sasa hivi huu mwezi wa pili, kwa hiyo inakuwa miezi 7.
Okay, sawa. Sasa lakini unajisikiaje tumboni maumivu? Wewe mwenyewe maumivu unakuwa unajihisi vipi?
Yaani mimi tuseme mwaka juzi, tuseme itakuwa mwaka juzi, yaani nilikuwa naumwa sana katika tumbo. Ikifika usiku lazima utapike, kila usiku lazima utapike. Kwa hiyo hapo ilipofunga mwaka, maana ilikuwa hiyo 2022 nijifungue mwezi wa 4. Ilipofika kipindi hicho cha kujifungua ikashindikana, ikabidi nianze kumwaga maji kama mzazi na kuumwa sana kiuno na tumbo.
Kashindikana.
Ilipofikia hapo, na ukiingia ndani kama unaleta ile ujusi kama mzazi, unaona. Baada ya hapo nikawa kama vile kwenye kizazi changu kama vile nimebana chupa kwa ndani, nimepakata chupa hivi inataka kutoka. Nikaendelea na ile hali, nikawa natapika kila usiku, natapika kila usiku. Sasa kutapika kwangu kila ikifika usiku, yani inamlisisha na mwanangu huyu nilio naye, na yeye anatapika kama mie ikifika ile usiku.
Ambaye mtoto uliye naye ni huyu hapa. Hebu kidogo.
Ambaye huyu mtoto niliye naye hapa.
Njoo kidogo kuone. Ndugu mtoto aliye naye mama huyo ni huyu hapa, ni binti mdogo, bado kasichana, katoto kadogo. Mama anasema anapotapika na huyu mtoto anatapika. Akakae mwanangu, kae pale kwenye kiti. Jamani, nataka hii tuichukue kama mawaidha, sio kama kumdhalilisha mama, hapana, ni kama mawaidha. Sasa mama, lengo lako la kuja kwetu sisi ni mashehe, tiba zetu tunafanya ni za kisuna, za kisheria, hakuna ushirikina wala tunguli. Unachotaka Qur'ani kusaidie, sio maana yake?
Kwa sababu
Na unataka Mungu akusaidie.
Mungu anisaidie, mimi ndio ninayemtegemea Mungu. Mpaka sasa hivi sijawahi enda hospitalini, sijawahi kwenda kupimwa. Watu wananishauri kila aina, wewe nenda kapimwe. Nawaambia mimi kwenda
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mamangu. Mimi ningekushauri ushauri wa kitaalamu. Ushauri wa nini mama?
Kwa kitaalamu.
Wa kitaalamu, ehe.
Kwanza tuanze hospitali tukapate majibu yaliyokuwa sahihi, sawa eh? Ukapige ultrasound, umpate daktari bingwa wa wanawake. Baada ya huko sasa, na mimi najua wewe unachokimbia ni kisu. Mimi ningekuomba sasa uje hapa ili tufanye visomo vyetu. Mimi naamini unayoyasema ni kweli, sababu wewe sio mtoto mdogo eh? Na huyu ni mtoto wako wa kwanza, hii mimba ya pili, ina maana hii ujauzito wa nne, wa tano.
Wanne huyo, watano.
Unaona sasa, jamani, huyu mama sio mtoto mdogo, huyu mama ni mtu mzima na heshima zake na akili zake. Ingekuwa labda ni mimba ya kwanza tungesema mama hujui mimba, hujui ujauzito. Sijui maana unanielewa mama eh? Lakini huu ujauzito mama ni wa tano. Huyu mtoto aliyekuwa hapa tuliyemwonyesha sio wa kwanza, ni mtoto wa nne. Kwa hiyo mama kwanza ana uzoefu, pili mama ni mtu mzima, tatu mama ana akili timamu, nne mtoto huyu sio wa kwanza. Kwa hiyo ana kila sababu ya kukimbia kwenda kwa mashehe ili wafanyeje, wakusaidie kwa tiba za kisheria.
Anisaidie.
Sawa mamangu. Sasa si kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasema tutakufanyia kisomo cha kisheria, na baadaye tutakupatia mafuta, na baadaye tutayasomea maji aya za Mungu utakunywa. Yale mafuta utakuwa unapaka kwenye tumbo, ile visomo utakavyosomewa utakunywa. Na nne, tutakuandikia aya za Qur'ani wanaitwa komi, alafu tutaweka maji utakunywa. Sawa mamangu, kwa uwezo wa Mungu utakwenda kupata mtoto.
Sawa
Sawa eh?
sawa.
Na mimi napenda usimamie msimamo huo, usiende kwa washirikina, usiende kwenye matunguli
Mimi tangia nimebeba hii, nimeshabeba tangia nibebe hii mimba, sijawahi hata kwenda kwa pigiwa ramli kwa mganga wala hospitalini. Yaani ninachomwamini na muomba Mungu ndani ya nyumba, japokuwa msukosuko unatupata pamoja na mwanangu. Hii mimba imeingiliana na mtoto wangu.
Na ndani ya vizuri, ndani ya nyumba ukilala unasikiaje?
Ukilala ndani ya nyumba ikifika saa 7 unaanzia miguuni, kitu kutembea kinapita mgongoni, kinapanda kichwani.
7 ya usiku hiyo.
Saa 7 usiku hiyo ikipanda kichwani, na mtoto vile vile na yeye inapanda kichwani, yeye inampelekea kama chango, inataka kupandisha kama kifafa, anaanza kuluka luka miguu na kukanyaga kanyaga na kusaga meno usiku. Unaona sasa unanyanyuka hapo,
Ndio. Na ukilala unaota ndoto gani?
yaani ukilala unaota ndoto tu za kawaida au zingine mbaya, kama ng'ombe yanakugonga mang'ombe, yanataka kutumbua hilo tumbo, na wewe unalishika mapembe, unalikataza kwamba ukitumbua humu tumbo utatuhumiwa na Mungu. Mimi ndio hilo wakanaongea ndani ya usiku.
Unaota lakini kwenye ndoto.
Ehe,
Nafikiri mnamsikia mama anavyoeleza, anaeleza vizuri kabisa kwamba hiyo sio live, anaota kwenye ndoto. Ng'ombe anataka kumtumbua tumbo kwa mapembe yake. Mama anasema anazungumza kwenye ndoto, anamkamata ng'ombe, anamwambia ukinipiga hili tumbo utatumiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
na Mwenyezi Mungu.
Mungu ndo ameliweka hili tumbo. Kwa hiyo mama baada ya kusema hivyo anaamka. Mtazamaji, mimi nikunasihi sana usiache kufuatilia channel ya Sheikh Mwaipopo. Inaleta mambo mazuri yenye kuelimisha, yenye kutoa mwongozo, yenye kutoa njia ya haki. Mama anaumwa, ni haki yetu tumsaidie ili aweze kupona. Na naomba ukisha kujifungua hii mimba, inshallah tutakuja tena, tutafanya majadiliano na wewe ukiwa na mtoto umemshika, kwa uwezo wa Mungu biidhnillah.
Sawa
Sawa mamangu eh?
sawa,
Tutafanya mazungumzo na wewe ukiwa umeshika nani?
mtoto
Mtoto, biidhnillah, kwa uwezo wa Allah. Sawa mamangu eh?
sawa.
Ndugu yangu mtazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV, kama unavyoona tuko Zanzibar, tunaendelea kufanya tiba. Hizi dalili anazosema mama ni dalili ni kweli za mtu aliyeathirika na shetani au chawi. Dalili zenyewe ni mtu kuota ndoto za kutisha, kupata ujauzito kuja kujifungua, kuto kupata ujauzito, moyo kuwa unakwenda mbio, maumivu makali ya miguu. Hizi ndio dalili za mtu aliyelogwa au aliyekuwa na shetani wa kijini. Kufanya kazi bila kupata pesa, kupata pesa na kuto kukaa ile pesa. Jambo lingine, maumivu makali ya kichwa, mgongo, kwa unatafuna meno usiku, Kuhisi kama umebeba kitu kizito, kuota ndoto za tendo la ndoa unaingilia au unaingiliwa, hata inafikia wakati mwingine kinyume cha maumbile. Mimi naomba ulizike na hapo. Ukiwa unahitaji huduma zetu popote duniani, tunakutumia tiba zetu kwa kitu kinaitwa DHL, inakufikia mpaka nyumbani kwako. Na mimi nikuombe, acha ubishi. Wachawi wapo, washirikina wapo, na uchawi unatokana na roho mbaya za wanadamu. Sisi Waafrika tuna roho mbaya sana, hata wasiokuwa Afrika, wazungu, yani binadamu kaumbwa kwa roho mbaya. Kwa hiyo mimi nikuombeni, yeyote atakayehitaji huduma atatupigia simu yetu. Dua, tunafanya dua na visomo usiku na mchana. Ndio maana unaona hapa tumechoka sana, tumechoka sana sana, hatulali usiku wa kufanya visomo na dua, tunashinda na dua. Kwa hiyo kama utakuwa na tatizo lako, kisomo hakina gharama yoyote, ila tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kama utaona una uwezo wa kutoa sadaka, toa, na kama hauna, hatuwezi tukakwambia lete hela. Kisomo ni sehemu ya dini, ni maneno ya Mungu na naomba ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia, nimefanyiwa kisomo na mashehe, niweze kuchangia bei gani, utachangia. Lakini hatuwezi tukakwambia lete milioni kadhaa, lete. Hapana, ni haramu. Ila kama kisomo chako kinahitaji vifaa, kuna mtu mwingine kisomo chake ni kikubwa, inahitaji mpate ngamia au mpate ng'ombe au mpate mbuzi. Na yule ngamia au mbuzi au ng'ombe sio kwamba unafanya ushirikina, hapana, hapana, hata siku moja. Yule ni mnyama kama wanyama wengine, atachinjwa kwa sheria. Kwa nini nyama watapewa watoto wadogo yatima, ili kufanya wepesi wa kile kitoweo. Mama, wewe inaonekana ni mtu wa Mwanza au mkoa wa Tabora.
Mimi ni mtu wa Tabora, Msukuma.
Tabora, Msukuma na henegete Msukuma eh?
Msukuma kabisa.
Vizuri, waweja sana na hene mayo.
Olompa.
Nimesema kidogo Kisukuma na kisikia sikia na kijua kidogo kidogo na Kinyamwezi kidogo. Kwa hiyo ni mama yetu, ila amekuja huku muda kidogo kwa mjomba wake, si ndivyo? Mama amekuja kwa anko wake, ipo huko, kaja na mwanaye, baadaye atarejea nyumbani akaendelee na maisha yake ya kujenga taifa lake, ya kutengeneza na kutengeneza uchumi wa familia. Nafikiri sasa ni azana, sasa tupo saa 10 na hapa tuko Zanzibar ni saa 10:06. Azana inaazimiwa mpaka saa 10:10 tutakuwa ni wenye kusali swalati la asiri. Mimi niwatakie mchana mwema, jioni njema, usiku mwema. Kwa wale mlioko Amerika na wapi duniani kokote, huduma ya tiba inaendelea na dua. Namba zetu ziko hapo za WhatsApp. WhatsApp yangu wengi wananitafuta wanasema wanipati, lakini ukinipigia kama unipati, nitumie clip ya sauti, nikikuta mimi nitakupigia. Kidogo kuvoda Zanzibar inasumbua sumbua, ila kama uko ndani ya nchi nipigie tu kwa kawaida. Kama utakuwa unipati, piga tena utanipata. Nimekurahisishia. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, mpe afya njema Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ndugu yetu Ali Hassan Mwinyi na viongozi wake na wasaidizi wake na Watanzania wote na Wazanzibari, bila kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Jembe, ambaye anafanya kazi, anajenga nchi na kutengeneza umoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.